Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa An-Nuur Online TV. Nikiripoti kutoka hapa katika hospitali ya Moi ambapo jeshi la polisi kikosi cha usalama barabarani laombwa kueneza elimu ya usalama barabarani mikoa yote Tanzania. Hayo yamesemwa na madereva mabasi makubwa ya abiria yaendayo mikoani na nchi za jirani walipotembelea majeruhi wa ajali za barabarani katika hospitali ya mifupa Moi iliyopo jijini Dar es Salaam. Ziara hii ya kutembelea wagonjwa imefanyika baada ya kufunga mafunzo ya siku 3 yaliyofanyika katika kituo cha mabasi cha Magufuli kilichoko Mbezi Luis jijini Dar es Salaam. Mratibu wa mafunzo hayo Afande Mose Ndozero amesema.
Jeshi la polisi kupitia mpango wake wa Safiri Salama, katika mpango huu tuna mikakati ya utoaji wa elimu, kufanya operesheni na kusimamia sheria. Lakini tukaona kama jeshi la polisi kupitia kikosi cha usalama barabarani tusijikite tu kwenye operesheni na usimamizi wa sheria, pengine inawezekana kuna mapungufu machache yanayojitokeza barabarani kwa madereva wetu. Kwa hiyo tukaamua kuendesha kozi ya msasa ya muda mfupi wa wiki moja ambao leo tumemaliza. Kwa hiyo ndani ya wiki moja tumefanya siku tatu maalum na leo ilikuwa ni siku ya tatu ambayo tumekuja hapa. Kozi hii ni endelevu. Na lengo ni nini hasa? Lengo ni kuwakarabati madereva. Madereva hawa kuna wengine wamepitia shule, wamesoma NIT, VETA, vyuo vyote vya udereva, wengine wamepitia, kuna wengine hawakupitia. Kwa hiyo tunajaribu kuiangalia haya makundi. Sasa basi, tunapoangalia madereva tunajaribu kuwakumbusha haki na wajibu wao watumiapo barabara. Lakini katika haki na wajibu tunaangalia hasa kwa nini tunasema usalama barabarani. Ni kwa sababu tunataka kuzifanya barabara za Tanzania salama. Tuondokane kabisa na kitu kinaitwa ajali. Tukaona kwamba tukizungumza kwa theory tu kwamba tunaogopa ajali, hatutaki ajali Tanzania, tuzifanye barabara za Tanzania salama, bila uhalisia tunaogopa. Twende hospitali tukaangalie uhalisia wa ajali zinafanya nini. Ajali zinarudisha nyuma maendeleo ya Mtanzania. Ajali zinarudisha nyuma uchumi wa Tanzania. Ajali zinaharibu kabisa hali halisi ya familia. Tumeona ushuhuda kwa wagonjwa wetu. Kwanza maumivu wanayopata ni makali sana, ambao binafsi nilikuwa nafikiri kama ni mimi niko pale. Maumivu ni makali. Serikali inaingia gharama kubwa sana kufunga hivyo vyuma. Siwezi kujua sana, daktari anaweza kaongelea. Lakini hicho chuma mtu anawekewa kwenye mguu, anakaa nacho kwa muda mrefu. Na siwezi kusema sana, lakini kama jeshi la polisi kupitia kikosi cha usalama barabarani na hawa madereva kwa makundi makundi ambao tumewafundisha, tunaomba wabadilike. Na sasa itafika wakati hatusemi tunawaomba, tunawataka madereva wabadilike, kwa sababu tumeona uhalisia jinsi ambavyo Watanzania wanateseka baada ya maumivu hayo kuwapata ya ajali, na uchumi unatetereka kwa sababu ya ajali. Na zoezi hili litakuwa ni endelevu kwa sababu tunataka kuzifanya barabara za Tanzania salama. Asante.
Naye daktari bingwa wa mifupa Dr. Nchimbi naye akawasisitiza madereva ya kuwa.
Kiujumla, baada ya kozi hii fupi kwa madereva wetu, kwa kweli ni muhimu sana kujifunza hata vitu hivi vinapotokea, nini ni athari. Kwa hiyo athari ni kubwa, kwa sababu wagonjwa wanaokuja kupata matibabu ni wengi. Na mimi wakati nafungua maelekezo yangu au kozi yangu, wakati nafundisha, niliwaambia sisi hatuwezi kupungukiwa wateja kwa wao kutusababishia au kwa wao kusababisha vifo na majeruhi katika ajali mbalimbali. Kwa hiyo cha msingi ni kuwa makini. Mzigo ni mkubwa kama unavyoona wodi imejaa, na hii ni rasilimali watu. Hapa kuna mzee wa miaka 90. Wote ni vijana kama sisi tunaozungumza. Sasa mimi nikipata ajali nikalazwa hapa mwezi mzima, familia yangu itakula nini? Watoto wangu watasomaje? Uzalishaji mali utakuwaje? Kwa sababu kama mimi namzalishia bosi ambaye labda yeye ni mwenye magari, yeye atapata nini? Kwa hiyo ndio inayoleta mshindo nyuma baadaye kusema uchumi unateteleka. Kwa hiyo mzigo ni mkubwa kwa serikali, mzigo ni mkubwa kwa mahospitali. Ndio maana unasema hatufanyiwi, hatufanyiwi, sijafanyiwa, sijafanyiwa, nachelewa. Lakini kwa mfano sasa hivi tuna mzigo wa damu. Mimi nataka tukimaliza kozi hii niende nikawapigie mbiu sasa madereva wote waje hapa wachangie damu.
Wachangie damu, watoe damu kwa hawa majeruhi ambao wanasubiri upasuaji, ambao unakuta shida kubwa, mwingine damu sasa imepungua kutokana na lishe zetu. Tatizo la upungufu wa damu, kumbuka kwamba sisi tunaishi kama mimi hapa ninavyoishi, lishe yangu ikiwa duni, hapa natembea na damu kidogo, nikiumia damu inavuja. Tumefundishana jinsi ya kutoa huduma ya kwanza, lakini damu ikivuja itapungua. Ikipungua, kabla ya kufanyia upasuaji mkubwa, sisi hatufanyi upasuaji mdogo mdogo. Upasuaji wowote unaofanyika hapa ni mkubwa na ule wa kibingwa. Kwa hiyo damu ikipungua, inatakiwa lazima yule mtu aongezewe damu ya binadamu mwenzake ambaye ndio sisi huko tunaotembea. Kwa hiyo wito kwa watu wote ambao wana mapenzi mema ya ndugu zao ambao wamelazwa hapa, wanaohitaji huduma, pia nao tunawapa wito, njoo uchangie damu, kwa sababu damu ni uhai na uhai haununuliwi dukani, lakini unanunuliwa kwa kuchangiana.
Wakisimulia namna walivyopata ajali na jinsi ambavyo ajali zinaweza kurudisha maendeleo ya jamii na Tanzania kwa ujumla, wamesema.
Kuna mzee nilikutana naye akaniomba msaada, kwani kuna hoteli nimpeleke.
Mlikuwa kwa mguu?
Kwa mguu.
Ehe.
Nilipokubali, kumbe yule mzee alikuwa ni mwizi. Kwa nilipomkubalia baadaye akaniwekea, kwa nikapoteza fahamu yangu.
Ukapoteza fahamu.
Kwa hiyo tembea tembea ovyo. Ndio nikakatiza barabarani nikagonga.
Alikuwekea dawa kwa kusudi gani?
Kuniibia mali zangu zote nimeibia.
Alikuibia vitu vyote? Okay. Hilo naliona jipya. Kwamba kuna mzee alimuomba msaada kwamba ampeleke kwenye hoteli fulani, na huyu kijana akakubali kumpeleka, kumbe akamwekea dawa. Alikuwekea kwa njia gani hiyo dawa?
Ndio bado sielewi.
Hukuelewa. Lakini akaiba kila kitu. Aliiba nini na nini?
Ilikuwa laptop, simu na hela.
Kwa alivyokuwekea dawa ndo ukaanza kuhangaika barabarani. Matokeo yake ukagongwa. Pole sana. Pole sana. Yaani unaona jinsi ambavyo sasa tunaogopana hata kupeana msaada. Mtu anakuomba msaada, ukimsaidia kwa nia njema, kumbe si mtu mzuri. Unawaambiaje Watanzania kuhusiana na hili?
Naambia tu tuzidi kupendana, tushikamane. Kama nchi yenyewe inavyosema.
Kwa tukio kama hilo lilokutokea.
Kwa tukio kama hilo lilotokea, sababu ni ajali. Tunaambia tu ajali, yani tufuate sheria za barabarani, sababu ajali zinaua na zinaharibu malengo, zinaharibu future zetu kama sisi vijana. Kama mimi hapa nilitoka kupoteza mtihani wangu wa mwisho, nikarudia mwaka kwa nimerudi nyuma.
Pole. Pole sana. Mungu atakufanyia wepesi.
Kwa hiyo naambia ndugu zangu, hao wanaopenda kwenda kazi ya udereva, wasikurupukie udereva. Dereva ni fani kama fani zingine. Sisi tunasomesha watoto kwa kazi ya udereva. Mimi na wanangu wawili, mmoja yuko chuo, mmoja anaingia form 4, kazi ya udereva. Kwa hiyo asikurupuke tu akaingia bani basi kuja sheria. Tupate matatizo. Haya matatizo. Mimi hapa nikitoka hapa nakaa ndani miezi 6. Mwanangu sijui ana shule vipi, sijui anakula vipi, sijui vipi. Hivi ninavyoongea marafiki wote washakimbia. Hapa kwa mke wangu tu anakuja. Umeona tatizo tayari? Hapa sijatoka tu hapa. Marafiki wote wamekimbia. Kwa mimi yani hata nigonga naombea dua kwa Mwenyezi Mungu amwende salama, finish salama. Tutoke pamoja yote ili tukape maisha tunakwenda.
Walioko uliowabeba wafike salama, mali ulizozibeba zifike salama, na chombo unachokiendesha kifike salama. Hiyo ndio iwe akili yako, lakini si Abdi anaendeshaje au Musa anaendeshaje. Mkibadilika kitabia, mkawa na tabia za udereva ule unaozingatia sheria, kanuni na miongozo iliyowekwa, alama za barabarani unazitii, hapo uruhusiwi kuovertake, uovertake hapa mwendo wa 50 uende 50. Mtu anaomba tumwekee speed governor, maana yake wewe huwezi kuicontrol akili yako mpaka chombo kikucontrol. VTS ilikuwa inataka iangalie attitude zenu, do drivers change? Yenyewe na rekodi whatever speed unayoiendesha, lakini kwa sababu akili yako ipo kwamba gari lako mwisho haitakiwi iende zaidi ya 80, basi usiende 80. Wewe bado unataka kukiri kwamba wewe akili yako kuibadili huwezi. Niwapongezeni sana kwa kuhudhuria mafunzo haya. Niwatake tu mbadilike. Kinini? Nimesema mambo matatu. Kinini?
Ya pili, tatu. Kubadilika kitabia, kubadilika kimwenendo na kubadilika kiakili, kwamba wewe ni dereva bora, dereva wa kutii sheria. Wewe ni dereva usiyopenda ajali. Wewe ni dereva unayeendesha muda wote kwa kuzingatia sheria. Overspeeding. Sasa hivi kuna kampuni ambazo kabisa kabisa hazitaki mwendo mkubwa na zimekuwa zikiwafukuza madereva.
Sema tu tunaomba ikiwezekana elimu kama hiyo iendelee kutolewa kwa baadhi ya mikoa mingine, ili kwa sababu Tanzania ni kubwa, ikiwezekana kila mkoa waweze kupata japo fursa kama hiyo ya kupata mambo kama hayo ambayo yaliyozungumzwa. Na kwa kuongezea, nadhani dokta hapa amezungumza swala la uchangiaji damu. Mimi niseme tu kwa niaba ya madereva wenzangu, tuko tayari kuchangia damu. Hata mimi mwenyewe niko tayari kuchangia damu, hata sasa hivi natumia damu na damu group B. Tuseme kwamba kwa upande wetu madereva tuko tayari kuchangia damu kwa wahanga wote wa ajali.
Kwa kweli mafunzo haya yametunufaisha sana. Yametunufaisha sana na tumeweza kujifunza mambo mengi ambayo tulikuwa hatujui. Na tunashukuru jeshi la polisi kutoka kwa viongozi wake wote. Tunaomba kwamba waendelee kutupa haya mafunzo kwa sababu elimu haina mwisho. Na kuna baadhi ya vitu sisi ni binadamu tunakujisahau, kwa hiyo vitu kama vile tunakuwa tunaviepuka. Kwa hiyo tunashukuru jeshi la polisi kwa haya mafunzo wanayotupatia. Ningependa tu kutilia mkazo kwamba wasiishie hapa, bali wawe wanaomba hata kila kampuni itoe madereva wawili wawili mwanzo wa mwezi na mwisho wa mwezi, ili tuweze kupewa hiyo elimu madereva wote, kwa sababu sisi tulioko hapa ni wachache, sio wote. Kwa hiyo hata kama tutarudi kule, kuna uwezekano sisi tukamezwa kwa sababu hatuna ile nguvu ya kutosha. Lakini tunachosii sisi hapa kwenda kuwapa wenzetu elimu hii ambayo tumeipata. Endapo wataipata ile elimu, inabidi nao wabadilike, wasirudie yale ambayo tunayatenda sisi kwa kutufikisha huku. Kwa hiyo tuondoke huku tuweze kwenda sehemu.